Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo nimeungana na YouTubers wawili, tutawaleteeni aina tofauti ya ice cream. Mimi nitatengeneza chocolate ya ice cream kwa njia rahisi na tamu sana bila kutumia maziwa ya sona, yani condensed milk. Farwat Kitchen atatengeneza ice cream ya maembe kwa njia rahisi na tamu sana, na Tajiris Kitchen atatengeneza ice cream ya vanilla tamu sana. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe katika channel zetu zote ili usipitwe na video zetu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kokoa vijiko vitatu vya kula ama unaweza kutumia dark chocolate. Maziwa ya kawaida utahitaji mililita 400, sukari gramu 110, maziwa mazito ambao ni heavy whipping cream utahitaji mililita 400, na mwisho kabisa utahitaji viini vya yai 4. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka maziwa mililita 400 pamoja na kokoa vijiko vitatu vya kula ama unaweza kutumia dark chocolate, na utakoroga na utawacha maziwa yako yachemke mpaka yawe mazito. Huku mchanganyiko wako wa kokoa ukiwa kwa moto, utaendelea kukoroga mpaka uwe mzito. Ukishakuwa mzito kama hivi, basi uko tayari na utaipua, utaeka kando, uache ipoe. Katika bakuli lako la kiasi utaweka viini vya yai 4 pamoja na sukari gramu 110. Kwa kutumia miksa yako ama mchapo utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri na kuwa nzito na kufura. Mchanganyiko wako wa mayai ukishafura na kuwa mzito kama hivi, basi uko tayari. Mchanganyiko wako wa kokoa ukishapoa kabisa, kisha utachukua mchanganyiko wako wa mayai na utachanganya vizuri. Na kisha utarudisha katika moto na utapika kwa moto wa kiasi mpaka mchanganyiko wako uwe moto kiasi. Hakikisha mchanganyiko wako usitokote ama ice cream yako itaharibika. Kwa kutumia mixer kama hii ama mixer ya mkono utaweka maziwa mazito mililita 400. Haya si maziwa ya kawaida, haya ni maziwa mazito ambayo kwa jina lingine ni heavy whipping cream. Utachanganya mpaka yawe mazito na kufura. Utachanganya maziwa yako kwa kuanzia spidi ndogo ukienda kwa spidi kubwa mpaka maziwa yako yafure. Maziwa yako yakishafura kama hivi, basi maziwa yako yako tayari. Na kisha utamimina mchanganyiko wako wa chocolate katika mchanganyiko wa maziwa mazito. Hakikisha mchanganyiko wako wa chocolate umepoa kabisa na utachanganya vizuri kwa kutumia mwiko ama spatula kama hii. Kuhakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri, nitachanganya tena kwa kutumia mixer yangu kwa dakika 1 mpaka 2 mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Ice cream yako ikishachanganyika vizuri kama hivi, basi ice cream yako ya chocolate iko tayari. Alafu utachukua container kiasi na utamimina ice cream yako katika container. Na mwisho kabisa nitaipamba ice cream yangu ya chocolate kwa kutumia hizi chocolate chips, ila sio lazima ikiwa hauna. Na kisha utaweka ice cream yako katika freezer kwa masaa 6 ama zaidi mpaka ice cream yako ishike donge. Na baada ya masaa 6 ice cream yangu ya chocolate iko tayari kama unavyoona katika video. Utawacha iyayuke kwa dakika 15 kabla ya kuandaa katika kibakuli.
Ice cream yako ikishayuka kiasi kama hivi, kisha utaandaa ice cream yako katika kibakuli. Ukitaka kupata raundi nzuri kama hivi, utachukua maji ya moto katika glasi na utatumbukiza kijiko chako katika maji ya moto, na kisha utaandaa ice cream yako katika bakuli kama unavyoona katika video. Na ice cream yangu ya chocolate iko tayari kama unavyoona katika video. Yani ice cream hii ni tamu, ni tamu sana, na enjoy ice cream yako ya chocolate. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Usisahau kuangalia video ya ice cream ya maembe kutoka kwa Farwat Kitchen na video ya vanilla ice cream kutoka kwa Tajiris Kitchen. Nitaweka links hapo kwa description box ili upate kujifunza aina hizi tofauti za ice cream, na usisahau kusubscribe katika channel zetu zote ili usipitwe na video zetu kila wiki. Na asanteni tena na kwaherini.